Kanisa, napenda kukusalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Karibu kwa neno la siku ya leo ambalo tutalipata kitabu cha Timotheo wa pili sura ni ile ya 4 mstari wa 6 tufike wa 8. Nitaenda kusoma. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote wapendao kufunuliwa kwake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninasema ni asante kwa ajili ya kutulinda, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Wakati wa neno lako Bwana, tunaomba ukatupe ufunuo wa neno lako. Bwana, ukajenge imani yetu ndani ya Kristo Yesu, ni kwa sababu Bwana ndipo palipo na tumaini. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Kanisa, nataka tukaweze kuangalia juu ya jambo moja ambalo ni taji ambalo tunatarajia kupata baada ya safari hii ambayo tunaendelea ya imani. Baada ya mwendo ambao tuko nao kukamilika, tutapokea taji ya utakatifu ambayo Kristo ametushikia. Ndiposa mtumishi wa Mungu Paulo anamwandaa mtumishi wa Mungu Timotheo, anamwambia, mwanangu, mimi sasa wakati wangu wa kufariki umefika, na jambo moja ambalo nimefanya ni kwamba nimeyafanya mambo haya ambayo yameniwezesha na yananiwezesha kuwa na tumaini la kupokea taji la uzima wa milele. Na anasema ya kwamba hii taji ambayo ninaipokea sio kwangu tu, bali ni kwa wote ambao watafanya mambo haya matatu ambayo tutaangalia siku ya leo, wataweza kupokea taji ya utakatifu ambayo imewekwa mbele yao. Jambo la kwanza ambalo Paulo mtumishi wa Mungu amesema ni kwamba mstari ule wa 7 tunaona anasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Paulo anasema ya kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri. Kwa hivyo inamaanisha nini mteule? Inamaanisha ya kwamba maisha ya Mkristo ni maisha ya vita, ni maisha ya kupambana, ni maisha ya kupigana, ni maisha ya kung'ang'ania ili tukaweze kupokea ile taji ya utakatifu ambayo Kristo Yesu ameweza kutushikia. Kwa hivyo maisha yako na maisha yangu, mpendwa msikilizaji, ni maisha ya vita. Kwa hivyo lazima tupige vita vilivyo vizuri ili tukapokee taji ya utakatifu. Hivyo mtume huyu Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 12 anasema ya kwamba anatukumbusha ya kwamba hatupigani vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Kwa hivyo wapendwa, tunapigana juu ya adui yetu, tunapigana katika maisha haya ili tukaweze kupokea ile taji ya utakatifu. Lakini wapendwa, inashangaza kwa sababu siku ya leo wengine wameanza kupigana juu ya wao kwa wao, wameanza kupigania viti, wameanza kupigania uongozi, wameanza kupigania mambo ambayo hayana msaada katika maisha yao. Paulo anatukumbusha ya kwamba ni vyema tukaelewe vita ambavyo tunapigana. Wapendwa, sio vita juu ya damu na nyama, sio vita vya ngumi, bali ni vita vya kiroho. Kwa hivyo mteule, ni lazima ukaelewe na ukaweze kuinuka kupigana hizi vita juu na kinyume na adui yetu ambaye ni Ibilisi. Ukisoma maneno haya kitabu cha Petero wa kwanza na mstari ule wa Petero wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 8, tunaona kuna maneno pale ambayo mtumishi wa Mungu Peter anatuambia ya kwamba tukaweze kufanya. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo adui yetu wapendwa ni shetani. Lazima tupigane vita tukimpambana na shetani, tukikataa na kupigana na shetani na ila zake, ili tukaweze kupokea taji ambayo ni ya utakatifu. Jambo la pili, mtumishi wa Mungu Paulo anaweza kumwambia Timotheo ni kwamba amemaliza mwendo. Amemaliza mwendo. Maisha ambayo tuko nayo wapendwa ni mwendo ambao tumetoka mahali na tunaelekea Kristo aliko. Kwa hivyo lazima tukaweze kumaliza mwendo vizuri. Ukiangalia kitabu cha Waebrania sura ya 12 utaona kuna maneno pale mwandishi wa Waebrania anatukumbusha hivi. Anatuambia basi na sisi pia Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mpendwa, maisha ya Mkristo ni maisha ya mbio, ni mbio, inafananishwa na mbio. Mkimbiaji pale uwanjani hawezi kupewa taji asipokimbia kwa halali, hawezi kupewa taji asipomaliza mwendo. Sio wote ambao ushiriki mbio hupewa taji. Sio wote ambao ushiriki mbio hupewa taji. Sio wote ambao humaliza mwendo hupewa taji, bali ni wale ambao hushinda ndio hupewa zawadi. Kwa hivyo mpendwa, wacha katika moyo wako ukaweze kujua siku ya leo maisha ya Ukristo sio maisha tu ambayo unastahili kukaa na kungojea, ni maisha ambayo unastahili kujua ya kwamba ni maisha ya kushindana, maisha ya tuko katika mbio, tukishindana na adui, tukishindana na adui. Na ili tukaweze kupewa taji ya uzima, lazima tuweze kumaliza mwendo, lazima tuweze kumaliza mwendo na tukaweze kushinda. Paulo anazidi kutuambia ya kwamba katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 kufika 14 anasema ya kwamba sijidhanii mimi kuwa nimefika, bali jambo moja ninafanya, ninasahau yaliyo nyuma na kuyachuchumilia yaliyo mbele Kristo aliko. Kwa sababu Paulo anajua ya kwamba ingawaje amefika pale amefika, lakini ajidhania kwamba amefika. Mpendwa, kusiwe siku moja ukaja ukajidhania ya kwamba kwa sababu uliokoka umefika. Bado lazima upambane katika mbio ili tukaweze kushinda, na tukishinda, wapendwa, tutapewa taji na taji ya utakatifu. Jambo la tatu ambalo Paulo anafanya na anasema ya kwamba amelifanya ili kupokea hili taji, na sio yeye peke yake bali na wewe pia ikiwa utashiriki, ni kulinda imani yake ndani ya Kristo Yesu. Wapendwa, nataka kusema hivi, katika ulimwengu huu tuko na imani nyingi ambazo ni potofu, na nataka kukupatia ili ukaweze kujua ni vipi unaweza jua ya kwamba imani yako ni ya kweli. Ikiwa imani yako imeujengwa na imewekwa ndani ya Kristo Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, jua ya kwamba imani yako iko sawa. Ikiwa imani yako imejengwa juu ya damu ya Yesu Kristo msalabani, imani yako iko sawa. Lakini kando na hiyo, mpendwa, imani yako ni gushi. Imani yako haikupeleki popote, imani yako haina msaada na taji hautapokea. Lakini Paulo anasema ya kwamba yeye amelinda imani yake ndani ya Kristo Yesu. Anasema na anawaonya kanisa la Wakorintho. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ile ya 11 na mstari wa kwanza hadi wa 4, utaona ya kwamba Paulo anawaonya kanisa la Wakorintho wawe macho, kwa sababu kuna wahubiri wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna wengi ambao wananena neno hili kwa uongo, ambalo nia yao si wapendwa hawa wakaweze kupokea taji, bali ni kuwapotosha. Anasema mjilinde na watu kama hao ambao wanakuja na injili tofauti, wanakuja na imani tofauti. Kwa hivyo mjikinge na mjilinde na wao. Akazidi kumwambia huyu Timotheo katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 20, linda chochote kilichowekwa amana kwako, kwa sababu ndiyo maisha yako. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, mchana wa leo na asubuhi ya leo, tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, nataka kukukumbusha ya kwamba ikiwa mpendwa hautapenda kupoteza wakati wako kuitwa Mkristo, lazima tupambane na kuelewa ya kwamba tunalo taji ambalo Kristo Yesu ametushikia. Na hili taji ili ukalipokee, ni lazima ukaweze kupigana vita vilivyo vizuri. Lazima ukaweze kumaliza mwendo. Na jambo la tatu, lazima ujikabidhi, ujiweke katika hali na katika jukumu la kulinda imani yako ndani ya Kristo Yesu. Hayo matatu ukiyatekeleza, mpendwa, jua ya kwamba taji la utakatifu ambalo Paulo anangojea kupewa, tutapewa pamoja na yeye, kwa sababu tutakuwa tumeshinda. Kwa hivyo lolote ambalo linaendelea, chochote ambacho kimekusonga, kumbuka mambo haya matatu ya kwamba lazima upigane vita vilivyo vizuri, kwa kuwa mtu wa maombi, kwa kuwa mtu wa kuelewa mambo vile yanaendelea. Na jambo la pili, lazima umalize mwendo. Na jambo la tatu, linda imani yako ndani, si nje, ndani ya Kristo Yesu. Bwana akubariki na akutie nguvu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu. Naomba Bwana ukampatie neno hili akalipokee na kulielewa na kulitafakari katika jina la Yesu, ili tukaweze kujua ya kwamba Taji ambalo Kristo umetushikia tutalipokea ikiwa tutapigana vita vilivyo vizuri. Tutalipokea ikiwa tutamaliza mwendo. Tutalipokea ikiwa tutalinda imani yetu ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu tumejua ya kwamba shetani adui yetu anatangatanga huku na huku akitafuta mtu ameze. Baba, imani ya mpendwa isimezwe, imani yangu isimezwe ndani ya Kristo Yesu, bali Bwana tulinde na tushindanie katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, bariki msikilizaji wangu na jina lako likaweze kubarikiwa. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu akubariki na uwe na wiki njema. Asante.